Niliona post yako kuhusiana na jamaa yule, ulisema si wa nchi gani yule ambaye alisema kwamba ye mawazo yake kwamba anaona Wema aolewe mke wa pili then Zari awe mke wa kwanza. Em, lielezee pia sababu inaonekana vile ulisupport.
Raj, eh? Sasa hivi nimekuwa napokea maoni, sio ya yule jamaa anaitwa Raj, anaishi USA. Ye ni shabiki mkubwa wa Diamond. Alisema kwamba Diamond ni mtoto wa Kiislamu. Yeye pendekezo lake ameona Wema anapendwa na watu wengi akiwa na Diamond, na Zari anapendwa na watu wengi akiwa pia na Diamond. Kama mtoto wa Kiislamu basi achague jiko moja ama achukue yote, kwa sababu pia uwezo wa kuwalea wote wawili anao na dini inaruhusu hivyo. Wema hajabahatika mtoto, Zari ana watoto. So Wema anaweza kulea watoto wa Zari vile vile kama mama yao. Wema roho hiyo anayo. Roho hiyo anayo Wema, mashallah. Mwenyezi Mungu kamtunuku hivyo. Kwa hiyo Wema anaweza kukaa na watoto wa Zari na wakawa na amani kabisa. Kwa hiyo Diamond kwa watu wake wawili, mtoto wa Kiislamu, family life, hata mimi nimeridhia, sio Raj peke yake.
Mafahari wawili hawakai zizi moja. Yule aliyetoa comment kwamba Wema mkaribishe Zari kwenye Cook with Wema Sepetu. Hivi inawezekana wale wakakaa jiko moja au mmoja ndo asema kwamba atachomwa kisu?
Sio rahisi hivyo Zari kukurupuka eti kwenda. Zari is brand, she's a brand. Mwanamke ambaye anajitambua. Wema naye alikadhalika. Leo hii Zari angekuwa na kipindi kama cha Wema cha kupika ama cha chochote cha television, amwite Wema tu from nowhere. Wema hawezi. Sidhani, ila roho ya Wema, Wema angeenda. Angejishauri na watu wake, lakini angeenda kufanya interview. Ila kwa Zari kwake ni ngumu. Umeelewa vizuri kwenda. Umeona tofauti ilivyo eh? Wema angeenda kwa Zari kufanya interview, ila Zari ingekuwa kwanza okay, mtu siongee naye, mtu tunatupiana vijembe, mtu sina mazoea naye, niende tu akimwagia maji ya moto angefanya. Umeona distance ilivyokuwa hapo? Kwa sababu ukiangalia upinzani Zari, Hamisa, Wema, Zari na Wema ni hivi mizani. Wale bwana wale sijui kitu gani kitakuja kuwapatanisha, sijui. Yaani Zari na Wema ni hivi. Angalia hata comment, ni post sasa hivi Zari, ni post sasa hivi Wema hapa na wengine. Basi mchuano utabaki tu kwa Zari na Wema hivi. Umeona nini vizuri? Lakini sisi tunasema wao hawaongei. Hatujawahi kuona wanatupiana vijembe. Hatujawahi kuona hata siku moja. Na imani sijui roho ya Zari kwa Wema, sijui roho ya Wema kwa Zari. Tulifanya interview ICU, soon itatoka na Wema, tuliongea, tulimuuliza hilo swali na alifunguka vitu vingi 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 sana. Yaani ikitoka kuhusu yani mapenzi yake kwa Zari. Anampenda Zari, ni mtu ambaye yani kamsifia. Ikitoka mtaona kamsifia sana.
So inahisi kwamba kuungana kwa Tanasha na Hamisa kunawafanya pia waonekane kama vile ndo inakuwa chini kabisa kwa Zari.
Ndugu yangu, hakuna ushoga wa kushia kitanda, kushia shuka. Ushoga huo hakuna, ushoga uyoga unaitwa huo. Hakunaga, hakunaga. Wameungana sawa, wataungana, lakini ninavyojua mimi ninakaa sana na watoto wa kike, najua roho zao. Kuna mmoja lazima atakuwa anamsnitch mwenzie. Kuna mmoja lazima atakuwa anacheka naye kijino pembe mwenzake. Yes. Hapo katika hao wawili. Hakunaga ushoga wa kushare shuka moja. Kushare mwanaume? Ah, we subutu. Kila mtu analitaka jimbo. We hakuna we.
Sawa bana, kabla mwaka kuisha, unatamani mastaa gani ambao wameachana warudiane? Kapo tuliona juzi kati tumemwongelea Tessy na Aslay. Wengine ni nani na nani? Kwanza tuanzie kwa Tessy na Aslay, afu tutawataja kapo mbili pia ambao unatamani.
Tessy anamzungumzia vizuri sana mzazi mwenzake. Tessy ni mwanamke ambaye anajielewa, kichwa chake kipo kimepoa. Tessy toka ameachana na Aslay hakuwahi kufanya interview yoyote kumsema vibaya mzazi mwenzie wala Aslay. Umeelewa vizuri? Yaani Tessy ana kila siku, hata kama ana mapungufu na nini, binadamu hakosi mapungufu, lakini huwa anamsema vizuri, anamuongelea vizuri mzazi mwenzie. Kwa hiyo Aslay aangalie jicho lake litazame mara pili. Kama alikuwa na mapungufu huko nyuma kabla hajawa maarufu, leo hii Tessy kawa maarufu, tunamjua Tessy, umeelewa? Anamuongelea vizuri vile, basi atulize akili ya Aslay, amrudie yule mwanamke, atafika mbali sana. Si umeona sasa hivi, twende mbele turudi nyuma, Aslay amedrop sasa hivi. Yeah, ameshuka. Ni mshikaji wangu. Ameshuka Aslay sasa hivi.
Kipimo cha kushuka Aslay.
Amekuwa si mtu wa kutoa tena nyimbo, amekuwa hayupo trending tena kama zamani. Yaani amekuwa kimya sana, hata upostiji wake, akaunti yake umekuwa upo doro sana. Nafikiri kama anafanya kazi kwa mazoea aache. Abadilishe management. Mziki hautaki hivyo. Tunamtaka Aslay yule wa zamani. Yes.
Wengine ambao wanatamani warudiane?
Ambao natamani warudiane. Ah, mimi natamani watu wote waachane tu nipate story. Hakuna vya kurudiana, hakuna vya nini. Wote waachane, waachane tupate story, waambie tupate kula. Wakirudiana tutakula wapi? Ah, hawasirudiane.
Sawa bana. Hivi Juma, ni kweli moyo wa Esma huko kwa Msizwa huku ndo kwamba Msizwa akamkaba kweli imeisha pale, au moyo uko kwa Msizwa lakini nasema baba mwili uko kwa Msizwa afu moyo uko Kongo bana? Kwa sababu Petit aisha kusema kwamba yeye ndo anayemwezea, afu hizi skendo ambazo zinatembea hapa katikati, hebu weka sawa. Pale Msizwa ndo Esma kafika pale.
Nikwambie kitu kimoja. Msizwa atabaki kuwa Msizwa, Petit atabaki kuwa Petit. Na katika swala zima la ndoa, Esma ndo yeye mwenyewe nafsini mwake anajua yupi ni bora kwake. Petit alimuoa Esma, Msizwa akamuoa pia Esma. Kwa hiyo swali hili nikisema nilidadavue kiundani zaidi nitakuwa nadanganya. Bali Esma ndo ana ile, japo tunaongea mimi na yeye tunaweka ile mambo ndani kabisa ya ndani tunaongea, lakini ndani ya moyo wa mtu anachokidiskasi mimi na wewe hatufahamu. Umeelewa vizuri? Yeye ndo anajua yupi bora kwake. Esma ni mwanamke ambaye hapendi mwanaume malaya. Mchimvi chimvi, hapendi. Esma ni mwanamke ambaye kwanza yeye mwenyewe umalaya haupendi, kubadilisha wanaume hivi hapendi. Esma anapenda mwanaume uwe hivi, uwe gentleman. Na ukikosea anakwambia, hata kama mume wake anakuchana kweli. Yaani Esma yeye ni hivi, hapendi mambo kona kona. No, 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 hiyo hapendi. Kwa hiyo hilo swali linamfaa sana Esma.
Sawa sawa. Tupige story bana kidogo. Sema ngoma ya Harmonize kali sana.
Hey, sitaki kutoa attention ya mtu. Umeona nimezungumzia kwangu? Tukate hilo swali tuendelee na maswali mengine.
Simba Zee analigalagaza, alafu kuna video tena ametumika yule jamaa. Hivi inaleta picha gani Juma?
Trending ni Zari na Diamond. Hizi takataka nyingine sasa hivi. Nakupa wiki moja, sijui kama katoa nyimbo, nakupa wiki moja, kaangalie viewers. Story ya Diamond na Zari na nyinyi mmeshuhudia, mmepata baraka, mmeingiza vya kuingiza, zipo trending na nini, waandishi wa habari. Simba hajatoa nyimbo, ni trending tu ya story ya maisha yake na watoto zake na mzazi mwenzie Zari. Ipo trending na kwenye YouTube ya kwake mwenyewe imefikisha 1 million sasa hivi na 2 days. Umeelewa? Kwa hiyo hebu angalieni, nendeni angalieni, mimi nakupa homework. Nenda kaangalie viewers ndani ya wiki moja. Maana sikupi siku tatu, ndani ya wiki moja ina viewers wangapi afu rudi kwangu.
Kabisa. Sawa sawa bana Juma. Chochote ambacho unataka kuambia mashabiki zako nini kwa sasa hivi hapo, angalia kupitia Mwendokasi TV, labda kwa yanayoendelea na kila kitu.
Wamwache Zari, Malikia. Amekuja kuikamata Tanzania.
Tunasikia anaondoka lakini.
Wanawake wa Kitanzania, baadhi yenu badilikeni, igeni mfano. Chuki maradhi ya moyo, chuki ni uchawi. Tengenezeni kilicho bora, sio majungu. Mwacheni Zari aje wachape fimbo miaka na miaka. Tumieni akili, sio nguvu. Msitumie mwili wenu, tumieni brain ifanye kazi. Mmenielewa? Sio wote, baadhi. Tumieni akili, sio maungo yenu. Mtachakaa, mtazeeka siku si zenu. Msimchukie mtu aliowazidi, bali ulizeni kafanyaje mpaka kufika pale.
Sema watu leo zimewauma sana Juma zile video ambazo zinasambaa Diamond yuko na watoto wake. Kwani usingeletwa na wale wawili jamani, familia ikakamilika au kondo umeziba?
Wale watoto zake, umeelewa vizuri? Yule mmoja nani Tom Kaka ipo Nairobi bado, tunaona angekuwepo hapa angekuwepo na babake. Nasibu anapenda watoto zake bwana. Anapenda watoto kuliko hata wanawake wenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo angekuwepo basi, si yupo. Watoto si wapo. Mtamuona pale Duli. Duli wa Hamisa naye anaweza kuwepo na dada zake, dada yake na kaka yake, wakacheza wote pamoja. Kwanza itakuwa vizuri zaidi na furaha na kila kitu. Wazazi tu wasinanilio, lakini watoto wasogee kwa kwetu.
Taarifa za Zari kuondoka kuelekea msibani Juma.
Kwanza sijafahamu yule ni nani wake, lakini nasikia ni mume wa shoga yake Zondwa. Yule Zondwa mara ya mwisho nilikutana naye Dubai, tulikutana naye Dubai na Zari alikuwa kule kwenye One Africa. Kama msiba ana haki ya kwenda na ameandika anaenda, anasafiri na hisi anasafiri wiki hii, sijajua. Nimeongea naye leo, ilikuwa leo twende yacht kwa sababu ya hali ya hewa na vitu kama hivyo, imeshindikana. So labda ataelekea msibani. Kila la heri. Ndio maana narudi pale pale. Zari ana utu, angekuwa mtu mwingine limbukeni, angekaa ale bata, afanye na vitu vingine vingi, asingekumbuka utu. Labda yule jamaa akamfanyia vingi sana, kwa hiyo lazima akamziki. Kama mtu na akili timamu, lazima arudi Zari.
Kwa watoto watabaki lakini.
Sijafahamu.
Acha tusubiri tuone, au sio?
Tusubiri tuone.
Sawa, kwa vile tunao msemaji bana, hamna kitakachoharibika mimi naamini.
Kibaki mtarudi nitawaambia wamebaki kwa sababu gani, na wakiondoka pia itakuwa vizuri kwa sababu time shule, watoto wanatakiwa kwenda shule pia.
Hivi neno la mwisho kuongea na Tiffah umemwambia nini?
Sijawahi na siwezi kumsogea wewe mtoto. Yaani niacheni hapo hapo, tusitafutiane vidonda vya tumbo, sitaki. Siwezi kuongea na Tiffah. Siwezi kwa kweli. Watu wanamkimbia yule rafiki corona mtoto. Ka! Vingereza hivi jamani.
Haya bana Juma, asante sana.
Karibu.